And Mathare United kept alive their survival hopes with a 2-1 win against Muhoroni Youth in a Kenyan Premier League match played at Ruaraka. There were also wins from Western Stima and Nakumatt as the relegation battle goes down to the wire. The Safaricom Chapa Dimba Rift Regional semi-finals.
Lakini magoli kama yale wanatafutwa baada ya kupata goli la kwanza. Pengine sasa.
Akaupata ule mpira vema kabisa na kugeuka mwangalia kipa alivyokuwa na Seda anazamisha kwenye nyavuni, lakini pia kidogo na shuku pia yule goalkeeper kwa sababu ule mpira ulivyokuwa, nafikiri ni kwa sababu labda aliuona kuchelewa, lakini naye akaweza kugeuka na kufanya mambo kwa hivyo. Lakini kijana Nyakea yule funga magoli muhimu sana, weza kufunga goli ambalo limeweza kuwa la ushindi kwa timu hii, kuweza kuzamisha nyavuni na hali ikawa ndivyo hii kwa moja. Kwa hivyo baada ya dakika 90 hapa Ruaraka, Mathare United magoli 2, Muhoroni Youth goli 1.